Tarehe 23 ndiyo siku ya sensa, na naomba niseme waziwazi, sio siku ya mapumziko. Hiyo ni siku ya kuanza sensa. Sensa yetu sisi kwa sababu sio nchi inayoendelea. Nchi zinazoendelea, mkuu wa nchi akitamka tarehe ya sensa, kila mtu anajisensa nyumbani kwake, zina habari zinaenda kunakostahili. Lakini sisi makarani wetu watakuja nyumbani kwako, na sio siku moja pia. Nasikia watu wengine wanafikiri sio siku moja. Wale makarani watakuwa wana karani wasimamizi, watasema kwa siku ya kwanza tunaweza kupitia nyumba hizi, siku ya pili tutapitia mtaa hii, siku ya tatu mpaka siku 6. Tutahesabiwa kuanzia tarehe 23 amkia 23 mpaka 28 kupita nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tunachoomba pale ambapo karani haja kufikia siku ile, jaribu kuweka rekodi ama kuweka taarifa zako waliolala katika nyumba yako, kwa sababu ukijiwa na karani siku ya sita unaweza kusahau nani alilala nyumbani kwako. Kwa hiyo tunachokiomba wananchi kuweka rekodi kwa wale ambao siku ile ya 23 hawatafikiwa, maana itakwenda mpaka tarehe 28. Tarehe 29, 30 na 31 kutakuwa na dodoso lile la majengo. Kwa hiyo nayo pia ni kama siku 10. Kwa hiyo wale ambao hawafikii siku ya kwanza waweke rekodi. Kitu kingine ambacho tunaomba, kwa sababu katika madodoso kuna vitambulisho. Kwa hiyo tunachokiomba wananchi waweke sasa, kuanzia sasa waandae vile vitambulisho viwe karibu. Sio akifika karani anasema una kitambulisho cha nini, unasema ndio. Kiko wapi? Kiko ndani. Unaenda kutafuta huko ndani, we muda wa karani hautoshi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wenye vitambulisho kama hivyo vya NIDA, za leseni, vya kuzaliwa na vingine ambavyo ni muhimu vya nini, vikae tu pale karibu. Akifika unaulizwa. Sio kwamba vitambulisho ndio sharti la kuhesabiwa, hapana. Katika swala zima la kujua wangapi wana vitambulisho, wangapi hawana vitambulisho, wangapi wana namba tu, serikali jipange kwamba pengine swala hilo hawajaliwekea umzito unaostahili. Ndio sababu tunahitaji hivyo vitambulisho. Kwa hiyo swala siku hiyo sio ya mapumziko, na tunataka wananchi wasio wamekaa nyumbani kwao wanasubiri karani, waende wakafanya kazi zao. Isipo kama uweka rekodi nyumbani, basi ile tu ni reference. Ukija siku yako, basi wewe ndio unafanya, unahesabiwa, mnahojiana na yule karani. Maswali yetu sio magumu, ni ya ndio au hapana. Kufuatana ile tunakuomba pia useme ukweli.